Tayari kumpokea mchungaji na mtumishi wa Bwana Pastor Chris? Mko tayari kumpokea mtumishi wa Bwana Pastor Chris jioni ya leo? I'm just asking them if they are ready to be receiving you for your ministry this evening. And everyone is yelling amen and ready. Come on, church, say amen in the name of the Lord. Without taking much of the time, it's my greatest honor this evening for the very first time to be inviting and welcoming our friend through Pastor Johannes Ambriza to come and minister to Victory Christian Center Tabernacle. Please put your hands together as a man of God comes to minister the word to us this evening.
Hello.
Halo,
You may be seated.
unaweza ukakaa.
It is so good to be with you.
Inapendeza kuwa pamoja nawe.
And I believe that God has something amazing in store.
Ninaamini Mungu anacho kitu cha ajabu leo.
It started last night. It started last night.
Jana
Then we're going to go more today.
tuko leo mpaka kesho.
And then on to tomorrow. But before we get there, I just want to bring some honor where it is due.
Lakini kabla hatujaanza, ninataka nikuletee maneno haya.
Scripturally, we know that we give all glory to God.
Kwa maandiko tunajua utukufu wote tunampa Mungu.
But it is good to give honor to man.
Lakini pia ni vyema kuwapa pia heshima watu.
And I want to honor your pastor, Dr.
Ninataka kumheshimu mchungaji.
Huruma. You are amazing.
Wewe mchungaji ni wa ajabu.
Miss Joyce, come on, somebody.
Mchungaji Joyce, come on.
Your humility, your leadership,
Unyenyekevu wenu, uongozi wenu,
and your excellence
hata ubora wenu, yani ni wa hali ya juu sana.
is over the top. It is an honor to be here with you. Come on, let's honor your pastor and Miss Joyce today.
Nina heshima kubwa kuwa pamoja naye. Hebu tuwape heshima hawa watu.
Come on.
Tuwape heshima watu hawa.
And while we're at it, let me introduce you to my beautiful wife,
Naomba niwatambulishe mke wangu mpendwa Brandy.
Brandy. Your pastor is an incredible man.
Mchungaji wenu ni mtu wa ajabu sana.
I had the opportunity to meet him many years ago.
Nilipata wasaa kukutana naye miaka mingi iliyopita.
It was in Stockholm, Sweden.
Ilikuwa Stockholm, Sweden,
And you're going to get to know me a little bit.
na akanijua kidogo.
I'm a first-generation Christian,
Mimi ni kizazi cha kwanza cha Ukristo.
so I'm a little raw
Kwa hiyo kidogo sijaiva
and a lot unfiltered.
na hakuna mambo mengi.
I got to baptize your pastor. Yeah, I did. I got to baptize your pastor.
Akambatiza mchungaji.
Yeah. Do you want to hear about that?
Unataka kujua hilo?
He wasn't asking to be baptized.
Hakuuliza kuhusu kubatizwa.
We were in Sweden in the winter
Tulikuwa Sweden wakati wa baridi,
in a hot tub.
katika nani la joto la kuogea.
And I decided to spray him down with an ice cold water hose.
Nikaamua kumpulizia maji ya baridi.
The first time I met him.
Siku ya kwanza nimekutana naye
And Johannes, who is my twin brother in the spirit,
na yule pacha wangu katika Kristo
comes around the corner and says, "Chris,
akaja akaniambia, Chris,
what is wrong with you?
una tatizo gani?
This is a man of God.
Huyu ni mtu wa Mungu,
I can't take you anywhere."
siwezi kukuchukua wewe kokote.
But Pastor Huruma was just so amazing about it.
Lakini mchungaji Huruma alikuwa yani poa tu kwenye hilo.
And the next day,
Na siku iliyofuata
he let me take him out on a Harley Davidson motorcycle.
akaniruhusu mimi kumchukua kwenye siku na kumzungusha na pikipiki.
I had him crying.
Nikamwona analia.
And every time I heard him cry,
Na kila wakati nilipomwona analia, nikaongeza spidi ya pikipiki.
I went a little faster. Yeah.
So that's how we came together.
Hivyo ndivyo tulivyotambuana sisi.
It's no surprise that it's taken him 10 years to ask me to preach.
Sio ajabu ikamchukua miaka 10 kuniita hapa kuhubiri.
Johannes is my absolute best friend,
Johannes Ambriza ni rafiki wangu mkubwa sana
and we're going to be with him in just a few days with the festival,
na tutakwenda kuwa pamoja naye katika siku chache zijazo,
believing God for the miraculous in Tanzania.
tukimwamini Mungu kwa miujiza Tanzania.
And I believe that God has spoken a word to me about Tanzania and Africa as a whole.
Na ninaamini Mungu ameongea na mimi kuhusu Tanzania na Afrika kwa ujumla.
And I want to release that word today,
Ninataka kuliachia hilo neno leo
and we're going to talk a little bit about it tomorrow.
na nitaongea zaidi kesho.
I saw a vision 10 years ago.
Niliona maono miaka 10 iliyopita.
Africa was on fire.
Afrika ilikuwa kwenye moto.
It started in Tanzania,
Ilianzia Tanzania,
and it began to spread across all of Africa.
alafu ikatawanyika Afrika nzima.
And I asked the Lord, what am I seeing?
Alafu nikamuuliza Bwana, ninaona nini?
And he said, the world's next revival
Akasema uamsho ujao wa dunia utaanzia Afrika.
will start right here in Africa. And then he showed me a bigger picture
Alafu akanionyesha picha kubwa,
of flames coming out of Africa
mioto inayotoka Afrika
and being placed on every continent in the world.
ikianza kuwekwa katika kila bara duniani.
And then that fire began to sweep those nations.
Alafu ule moto ukaanza kugusa kila taifa.
And he said to me, I will be sending Africans as the missionaries to the world.
Alafu akaniambia nitawatuma Waafrika kama wamishonari duniani.
America once sent more missionaries to Africa than
Kuna wakati wa Marekani walipeleka wamishonari ya Afrika
the entire world combined.
kuliko dunia nzima kwa ujumla.
But that America no longer exists.
Lakini ile Marekani haipo tena.
America, for the first time in its history,
Marekani kwa mara ya kwanza katika historia yake
is less Christian
ina Wakristo wachache
than more.
kuliko,
But I've been praying and I've been asking God
lakini nimekuwa nikiomba na nimekuwa nikimuomba Mungu
for that prophecy
kwamba hiyo prophecy, hiyo unabii uje kweli.
to come true. I have sowed over $1 million US into Africa,
Nimeweka mabilioni ya hela Afrika
all into mission work.
yote katika kazi ya kimishonari.
We've sent thousands over here,
Tumeleta maelfu eneo hili la bara.
but God is already answering my prayer.
Mungu ameanza kujibu maombi yangu.
We now have 17 African nations
Sasa hivi tuna mataifa 17 ya Kiafrika
represented in our church in Austin, Texas.
ambayo yana makanisa kule Austin, Texas, kwenye kanisa lake wapo kule.
They are coming from all over Africa, moving to Austin,
Yaani washirika wanatoka kutoka Afrika nzima kuja Austin alipo,
and God is bringing them to our church.
na Mungu anawaleta kanisani kwake.
And now, in the last 3 years,
Na katika miaka 3 iliyopita
over 30 Africans
zaidi ya Waafrika 30
have planted brand new churches in Austin, Texas.
wamepanda makanisa mapya Austin, Texas.
Isn't that amazing?
Hiyo sio ajabu.
God is doing something.
Mungu anafanya kitu.
If God is going to do such a move,
Kama Mungu anakwenda kufanya hicho kitu,
then we need to position ourselves,
inabidi tujipange.
which means we need to put ourselves in the right place at the right time.
Maana yake inabidi tujiweke kwenye sehemu sahihi kwa wakati sahihi.
But we must also posture ourselves,
Inabidi pia tujichunge wenyewe.
which means that our minds and our hearts must be ready.
Maana yake akili zetu na mioyo yetu iwe tayari.
Ready for whatever God wants to do with our lives.
Tayari kwa chochote Mungu anachotaka kufanya maishani mwetu.
And to do that, we need faith.
Kufanya hivyo tunahitaji imani.
So that's what I want to talk to you tonight about, is faith.
Hicho ndo ninachotaka kukiongelea jioni ya leo.
Our scripture we're going to be looking at is 2 Kings 3:16.
Tunakwenda kuangalia Wafalme wa Pili 3:16.
God gives a word to the prophet Elisha.
Mungu anampa neno nabii Elisha.
And And he says to tell the people of Israel
Anawaambia waambie wana wa Israeli
to go dig ditches in the desert.
waende wakajenge maandaki katika bonde.
He said, you will not see the wind,
Akasema hautaona upepo
nor will you feel the rain,
wala hautaona mvua,
but the rain is coming.
lakini mvua inakuja.
Now, when you think about what God is asking for,
Sasa ukiangalia kitu ambacho Mungu anauliza hapa,
he's asking to go dig a ditch,
anasema nenda kalime andaki, maandaki mengi
many ditches, in the hardest place to dig,
katika sehemu ambayo ni ngumu kulima,
with no sight of rain coming.
ambapo hakuna hata dalili ya mvua inayokuja.
And I believe it is a picture of what revival looks like.
Mimi ninaamini hii ni picha ya uamsho unavyofanana.
So many Christians are just waiting for it to happen.
Wakristo wengi wanausubiri uamsho utokee,
Where God says, no, go get busy
lakini Mungu anasema nenda kuwa bize,
and make a way.
anza kutengeneza njia,
Prepare the place.
tengeneza sehemu,
So when I send the rain,
ili kwamba nitakapoleta mvua
you actually have somewhere to hold it.
unayo sehemu ya kuhifadhi hii mvua.
If he sends the rain without ditches,
Kama akileta mvua bila kuwepo maandaki ni mafuriko tu,
it's just a flood. But those ditches were the structure that God provided
lakini hayo maandaki ni masehemu ambayo Mungu ameweka
through the hands of mankind
kwa kutumia watu,
to where the entire nation of Israel,
ili watu wote wana wa Israel
all of its livestock, and every nation that bordered it
wote na wanyama na mataifa yote yanayozunguka Israel
were able to drink from those ditches
wakaweze kupata maji kupitia hayo maandaki mvua itakapokuja.
when the rain came. I am believing today that you are in the middle of digging some ditches.
Mimi naamini leo upo katikati ya kazi ya kulima hayo maandaki, unaanza kujenga majengo
You are building buildings, and you are preparing yourself
na unajiandaa mwenyewe kwa ajili ya ile ghafla pale ambapo Mungu ataleta mvua.
for the suddenly when God brings the rain. And that rain represents revival.
Na hiyo mvua maana yake ni uamsho.
To do this, to go dig a ditch
Kufanya hivyo, kwenda na kuanza kuchimba maandaki
in the middle of the desert
katikati ya jangwa,
with just a word from God
ni neno kutoka kwa Mungu, linahitaji imani.
requires faith. So I want to talk to you today about the 8 levels of faith.
Kwa hiyo nataka nikwambie leo kuhusu hatua 8 za imani
In Romans chapter 12, verse 3,
katika Warumi 12 mstari wa 3.
the scripture teaches us
Biblia inatufundisha
that all of us
kwamba sisi wote
have been given a measure of faith.
tumepewa kipimo cha imani.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
We live this life by faith.
Tunaishi haya maisha kwa imani.
To even experience salvation, it starts with faith.
Hata kupata wokovu inaanza na imani.
So faith is critical to everything we believe.
Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi kwa chochote tunachoamini.
But it is clear that there are portions of faith given out.
Lakini ni wazi kwamba kuna sehemu na sehemu ya imani ambayo tumepewa.
And I haven't come tonight to strengthen your faith.
Na nimekuja leo, sijaja kukuwekea nguvu imani yako.
I've come tonight to encourage you
Nimekuja kukutia moyo,
to seek the face of God,
kutafuta uso wa Mungu,
to increase your faith.
kuiongeza imani yako.
The 8 levels of faith,
Hizo hatua 8 za imani,
7 of them Jesus spoke of.
7 kati ya hizo Yesu ndo alizisema.
The first one is you got no faith.
Ya kwanza ni kwamba hauna imani.
We don't want to be there.
Hatutaki kuwepo hapo.
The first one that is no faith is referenced in Mark chapter 4, verse 40,
Marko 4 mstari wa 40 unaongelea kuhusu kutokuwa na imani.
where Jesus and the disciples were out on the boat,
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake kwenye boti,
and the mighty storm was coming,
alafu likaja wimbi kubwa kwenye bahari,
and Jesus is asleep.
alafu Yesu amelala.
But the disciples Panicked.
Lakini wale wanafunzi wakaanza kuchanganyikiwa,
And they thought, we're all going to die.
wakafikiria watakufa sasa.
Even though the Son of God is in the boat,
Pamoja na kwamba Yesu alikuwepo kwenye boti,
they had fear come in.
walikuwa wanaogopa.
And this is where Jesus said,
Ndipo Yesu akasema,
why do you have no faith?
mbona hamna imani?
When Jesus is in the boat,
Mungu Yesu anapokuwa kwenye boti,
you got to know that everything is going to be all right.
lazima uamini kila kitu kitakuwa shwari.
You may not know how it's going to be all right,
Unaweza usijue itakuwaje shwari,
but you just got to believe enough that he's got it.
lakini uwe na imani ya kwamba itakuwa shwari.
So we don't want no faith.
Hatuhitaji kutokuwa na imani.
The second level
Hatua ya pili ya imani
is little faith.
ni imani ndogo.
Like itty bitty faith. Does that translate well?
Ni imani ndogo.
Little faith,
Imani ndogo haba.
Jesus spoke about in Matthew 6:30
Yesu akaizungumzia hiyo katika Mathayo 6:30
when he was speaking about possessions.
alipokuwa anazungumzia kuhusu kumiliki.
When we put our faith in what we have
Pale tunapoweka imani yetu kwa vile tunavyovimiliki
instead of who we have.
badala ya yule ambaye tunaye, yani Mungu.
And little faith
Imani haba
can't do very much
inaweza kufanya kitu.
because it's usually outweighed by doubt.
Ni kwa sababu haiwezi kufanya sana, kwa sababu mara nyingi wasiwasi huwa inaizingira hiyo imani haba.
The third level of faith,
Hatua ya tatu ya imani,
if you're note-taking,
kama unaandika,
just yell at me if I'm moving too fast.
pengine naenda haraka haraka,
And know that there's a special place in heaven for note takers.
lazima uelewe kuna nafasi maalum kwa watu wanaochukua notes wakati wa mahubiri.
I think your mansion's going to be a little bit bigger.
Nafikiri majumba yenu huko mbinguni yatakuwa makubwa kidogo kuliko wenzenu.
You might have a little more gold in it.
Pengine kutakuwa na dhahabu nyingi zaidi.
Third level,
Hatua ya tatu ya imani,
not enough faith.
imani isiyokuwa ya kamili.
The scripture reference is Matthew 17:19 through 20.
Mathayo 17:19 mpaka 20.
And this is where the disciples tried to cast out a demon,
Hapa ni pale ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajaribu kuondoa pepo, alafu walishindwa.
and they couldn't do it. And they brought the child to Jesus,
Alafu akamleta yule mtoto aliyekuwa na mapepo kwa Yesu,
and he immediately cast it out.
akamuondoa yule pepo haraka sana.
And his disciples were like, yo, Jesus,
Wanafunzi wake wakasema, Yesu,
how did you do that and we could not do that?
uliwezaje kutoa hilo pepo alafu sisi tulishindwa?
And Jesus said, you don't have enough faith.
Yesu akawaambia, nyinyi mna imani haba.
The fourth level
Hatua ya nne ya imani
is enough faith.
ni imani ya kutosha.
Luke 18:42.
Luka 18:42.
This is when Jesus was walking through the towns,
Hiki ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anatembea katika miji.
and a blind man had heard that he was near.
Alafu kulikuwa na mtu kipofu akasikia kwamba Yesu yupo.
And he shouted out, Son of David, have mercy on me.
Akaanza kupiga kelele, mwana wa Adamu unirehemu.
And the crowd told him to be quiet.
Alafu umati ukamwambia kaa kimya wewe.
But he shouted again, Son of David, have mercy on me.
Lakini akaendelea kupiga kelele, mwana wa Adamu ni unirehemu, mwana wa Daudi.
He caught Jesus' attention.
Akapata attention ya Yesu.
And Jesus said, what do you want me to do for you?
Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
And the man said, I want you to heal my eyes.
Yule mtu akasema, nataka kuona.
So Jesus said, your faith has made you well.
Yesu akamwambia, imani yako imekuponya.
When you think about it,
Hebu fikiria kidogo.
that man had more need than just to see.
Yule mtu alikuwa na mahitaji mengi zaidi ya kuona.
And the Son of the living God is standing in front of him,
Alafu mwana wa Mungu yuko mbele zake,
asking, what do you need?
anamuuliza unataka nini?
And all he had enough faith to do
Alafu kitu alichokuwa na imani nacho kukifanya
was tell him about one thing he needed.
ni kumwambia kitu kimoja alichokihitaji.
When Jesus is on the scene,
Mungu anapokuwepo hapo,
we got to get our faith up and ask for everything.
inabidi tuongeze imani na kuomba mambo mengi zaidi.
Believe for everything you've been standing in faith for.
Amini kwa kila kitu ambacho ulikuwa umekwama nacho.
Matthew 28 says, where two or three are gathered together in his name,
Mathayo 28 inasema wanapokusanyika wawili watatu katika jina lake,
that he is already here among us.
yuko sehemu hiyo wakati huo.
So what does that mean?
Inamaanisha nini?
If myself and Abel are gathered together,
Kama mimi hapa na mchungaji tuko pamoja.
together we make how many?
Pamoja tuko wangapi? 2.
Two. But if Jesus is saying,
Lakini kama Yesu anasema
if we gather together in his name,
kama tutakusanyika katika jina lake na yeye yuko hapo hapo pamoja nasi.
that he's already there in the midst of us. How many does that make us?
Tuko wangapi sasa? 3.
No.
Hapana.
It makes however or whatever you need.
Idadi yetu ni chochote tunachohitaji.
There's not just three.
Sio watatu.
There's whatever we need.
Kilichopo pale ni chochote tunachokihitaji.
Because Jesus is the King of Kings.
Kwa sababu Yesu yeye ni mfalme wa wafalme.
He is the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
He owns the cattle on 1,000 hills.
Yeye ni tajiri, ana own vitu vingi.
His streets are paved with gold.
Yaani ile mitaa iko na gold tupu huko juu.
So when Jesus is on the scene,
Kwa hiyo wakati Yesu akiwepo sehemu, tuna kila kitu tunachokihitaji.
we have everything we need. Are you ready for the next four?
Sijui uko tayari kwa zile hatua zingine nne zilizobaki?
I want all of us
Ninataka wote sisi
to walk out of here tonight
tuondoke hapa kanisani leo
with at least one of these four.
ili tuwe na walau hatua nne hizi za imani.
These are the four you want to live in.
Hizi nne hizi ndio nataka sasa kuwa nazo.
Number 5,
Hiyo ya tano sasa, hatua ya tano,
doubtless faith.
imani isiyo na shaka.
Jesus said, if you have faith as small as a mustard seed,
Yesu akasema kama una imani kama punje ya haradali,
and you have no doubt,
alafu hauna shaka,
zero doubt,
hauna shaka kabisa,
you can do the impossible.
unaweza ukafanya visivyowezekana.
So sometimes it's not about getting more faith.
Wakati mwingine sio kuhusu kupata imani zaidi,
It's really about getting doubt out.
ni kuhusu kuondoa shaka,
Because faith and doubt cannot coexist.
kwa sababu imani na shaka haviwezi vikakaa pamoja.
So we have to get doubt out.
Tunatakiwa kuondoa shaka maishani mwetu.
Get it out of your mindset.
Ondoa hiyo katika akili yako, ondoa katika matamanio yako, ondoa katika njia zako,
Get it out of your desires. Get it out of your way so that the faith you do have
ili kwamba imani ulionayo inaweza ikafanya mambo ya ajabu,
can do the impossible. That's Matthew 21:21.
kama Mathayo 21:21 inavyosema.
Number 6,
Hatua ya sita ya imani,
great faith.
imani kuu.
Great faith.
Imani kuu.
This is where we really want to live.
Hapa ndo tunatakiwa tukae hapa.
Matthew 15:28.
Mathayo 15:28.
There was a woman that came to Jesus
Kuna mwanamke alikuja kwa Yesu
asking him to deliver and heal her daughter.
akasema uje umponye binti yake.
And Jesus told her, I'm not here for the Gentiles.
Yesu akamwambia mimi sipo hapa kwa ajili ya watu ambao hawamwamini Yesu.
That will come later.
Hiyo tutaongelea baadaye kidogo.
And he even said to this woman,
Akamwambia huyu mwanamke,
it's not right for the dogs to eat at the table.
akamwambia sio sahihi kwa mbwa kula mezani.
Sometimes I think we look at Jesus and see this very soft guy.
Unajua kuna wakati nafikiria tunamwangalia Yesu kama mtu mmoja nale nale hivi.
Jesus is loving.
Yesu ana upendo, Yesu ni mwema,
Jesus is kind. But Jesus at times
lakini Yesu wakati mwingine
could be a little bit savage in the way he spoke to people.
anaweza akawa ni katili kweli anapoongea.
He basically called the woman a dog.
Kabisa alimwambia yule mwanamke, wewe ni mbwa wewe.
But the woman had great faith.
Lakini yule mwanamke alikuwa na imani kuu.
So she said, but isn't it okay for even the dogs to eat the scraps that fall from the table?
Akamwambia kwani sio sahihi hata mbwa kula makombo yanayoanguka mezani?
And Jesus said to her, woman, you have great faith.
Yesu akamwambia, mwanamke, una imani kuu,
Your daughter is delivered and healed.
huyo mwanao ameponywa katika jina la Yesu.
See, in America,
Unajua Marekani
If that was an American that Jesus was speaking to,
Kama ingekuwa Yesu anaongelea akiwa Marekani,
oh, they would have got all up in their feelings.
yani wangeanza kuwa emotional hivi.
How dare Jesus speak to me like
Yesu, unawezaje kuongea na mimi namna hiyo?
that? They'd have been whining about it, crying about it, telling all their friends on Instagram about it.
Wangeanza kulalamika, wangeanza kulia kuhusu hicho, wangeanza kuambia marafiki na kila mtu kuhusu hicho.
But this woman had great faith.
Lakini huyu mwanamke alikuwa na imani kubwa.
She didn't take it as an insult.
Hakuchukua hiyo kama tusi.
She understood it was a test.
Alijua kwamba hiyo ilikuwa ni mtego.
And she wanted something so bad
Alikuwa anataka kitu kwa nguvu sana, kiasi kwamba alisema siondoki bila kukipata.
that she wasn't leaving without it. Level 7,
Level ya 7 ya imani,
amazing faith.
imani ya kustaajabisha.
Oh, I like the way that sounded. Let's say it again. Amazing faith.
Imani ya kustaajabisha.
I can't say it, but it sounds real good, brother.
Swahili is wonderful.
Yeah, it is one of beautiful language.
Yeah.
Amazing faith, Matthew 8:10.
Mathayo 8:10, imani ya kustaajabisha.
This is the story of the Roman centurion.
Hii ni hadithi kuhusu kiongozi wa Kirumi.
He came to Jesus
Alikuja kwa Yesu
and said, my servant is sick.
akasema mtumwa wangu anaumwa.
And Jesus said, I will come with you and heal your servant.
Alafu Yesu akasema nitakuja kwako huko kwa huyo mtumwa wako.
And he said, no, I don't need you to come.
Huyo akida akasema wala sitaki wewe uje.
I just need you to speak your word.
Ninataka wewe useme neno.
And his servant will be healed.
Alafu huyu mtumwa wangu ataponywa.
Jesus said this.
Yesu akasema hivi.
It says that Jesus was amazed
Ikasema Yesu akastaajabishwa
at the level of this man's faith.
katika ile hatua ya imani ya yule mtu.
As a matter of fact,
Kimsingi
he said he never saw faith like that
akasema sijawahi kuona imani ya namna hii
in his short time on this earth.
katika muda ambao alikuwepo duniani.
It was amazing faith.
Ilikuwa ni imani ya kustaajabisha.
I don't need you to come.
Sihitaji wewe uje,
I just need you to speak the word.
ninahitaji wewe kusema neno.
The word of God has all the power we need.
Neno la Mungu lina nguvu yote tunayoihitaji.
That's amazing faith.
Hiyo ni imani ya kustaajabisha.
When you stand in faith for a word from God.
Unaposimama na imani katika neno la Mungu,
God, I don't need you to show up in my business.
Mungu wala sihitaji uje kwenye biashara yangu.
I don't need you to give me the burning bush for my marriage.
Sihitaji hata kuona ule msitu unaowaka kama wa Musa.
I just need a word from you.
Mimi nahitaji tu neno kutoka kwako, na nitasimama kwenye hilo neno na nitaona likifanikiwa.
And I will stand on that word and see it come to pass. That's amazing faith. Would you agree?
Hiyo ni imani ya kustaajabisha.
Last one.
Hatua ya 8 ya imani ya mwisho hii.
I like this one.
Hii naipenda sana.
This one matches my personality well.
Hii inafanana sana na mimi haiba yangu ilivyo.
Crazy faith.
Imani ya ukichaa hivi.
But not crazy like this.
Sio ule ukichaa kwenda mental.
It's a good crazy.
Yaani hii ni ukichaa ambao uko poa.
It's a wild faith.
Yaani ni ukichaa fulani hivi ambao unakubalika.
It's a balanced faith.
Ni faith fulani nzuri, imani fulani hivi.
You know, this is where the world has gone wrong.
Hapa ndipo dunia ambapo inakosea.
Even Christianity has done it.
Hata wokovu umekwenda hivyo.
Is we run to extremes.
Ni kwamba tunakwenda katika miisho mingi huko extremes.
When everything about Jesus
Wakati vitu vyote kuhusu Yesu
was about balance.
ilikuwa ni kuhusu vurugu.
John 1:14 says that he is filled with grace and truth.
Biblia inasema amevikwa na neema na kweli.
Grace covers.
Neema inafunika,
Truth exposes.
lakini kweli inafunua.
He was full of both.
Alikuwa navyo vyote.
He was balanced.
Alikuwa na balance.
Jesus said the Father is diligently seeking the earth
Yesu anasema baba yake yupo kwa juhudi nyingi akiangalia
to find one type of worshiper.
kumwangalia yule ambaye anayefanya maabudu mmoja,
Someone who is willing
mtu ambaye yuko tayari
to worship him
kumwabudu yeye katika roho na katika kweli.
in spirit and in truth.
Spirit means to experience God.
Roho maana yake kuwa na huyo Mungu, experience.
And truth is the Word of God.
Alafu kweli ni neno la Mungu.
Now in America, and mostly in the Western world,
Sasa Marekani, katika ulimwengu wetu sisi,
you find two kinds of churches.
unapata aina mbili za makanisa.
You find those that are all about experience,
Unakutana na makanisa ambayo yame experience vitu,
but they're not rooted in the Word.
lakini hawapo katika neno, hawajajikita katika neno.
And then you find those that are rooted in the Word,
Alafu unakutana na makanisa ambayo yamejikita katika neno,
but they don't want the experience of God.
lakini ule udhihirisho wa Mungu haupo kwao.
That word spirit is psuche in the Greek,
Huo udhihirisho unaitwa suke katika Kigiriki,
which is the breath of God,
ambayo maana yake ni pumzi ya Mungu, upepo wa Mungu, Roho wa Mungu,
the wind of God, the Holy Spirit, the life of God, living in and through us.
maisha ya Mungu yanayoishi na ndani yetu na nje yetu.
So this kind of crazy faith
Hii ni aina ya imani ya ukichai hivi.
is found in Daniel chapter 3,
Utaikuta katika kitabu cha Danieli sura ya 3,
where these three young men,
ambapo utakutana na vijana watatu,
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshaki na Abednego.
they were given a choice:
Walikuwa wamepewa kuchagua:
kneel before a false god
piga magoti kwa Mungu ambaye sio wa kweli,
or be thrown into a furnace that was heated 7 times hotter.
au utupwe katika tanuru la moto ambalo limewekewa moto mara 7.
And here's what their response was.
Hebu sikiliza ambacho walikifanya hawa.
We believe
Wakasema
that our God will rescue us.
tunaamini Mungu wetu atatuokoa.
But even if he doesn't,
Lakini hata kama asipotuokoa
he is still God.
bado ni Mungu.
Are you hearing me, church?
Sijui kama unanisikia kanisa.
This crazy faith,
Hii imani ya ukichai, ninaamini
I am believing for God to help me,
kwamba Mungu anaweza kunisaidia,
for God to give me an answer, for God to show me a path.
kwamba Mungu atanipa jibu, kwamba Mungu atanionyesha njia.
I'm believing for God to bless my marriage,
Ninaamini kwamba Mungu atabariki ndoa yangu, Mungu atabariki biashara yangu,
for God to bless my business, for God to bring a healing into my body.
kwamba Mungu ataleta uponyaji kwenye mwili wangu.
And the balance to that
Na balance katika hiyo
is that even if I don't see it in this lifetime,
ni kwamba hata kama hilo silioni katika maisha haya, haibadilishi imani yangu.
it doesn't change a single thing. He is still my God.
Bado ni Mungu wangu,
He is still a good God.
bado ni Mungu mwema.
That's a crazy faith.
Hiyo ni imani ya ukichaa.
And you know how the story went.
Na unajua habari hiyo iliendaje?
They threw those three boys in that fire.
Wakawatupa kwenye tanuru hao vijana watatu.
It was so hot
Ilikuwa ya moto sana
that the men that were throwing them in
kiasi kwamba wale waliokuwa wanawarusha kwenye tanuru wote wakaungua mpaka wakawa majivu.
turned to ash. And after a little while,
Na wakati huo
the king sent somebody to go check on them.
mfalme akatuma watu, hebu nendeni mkawaangalie.
And he came back with this report.
Yule mtu aliyekwenda kuangalia akaja na ripoti,
We threw 3 men in,
akasema tumetupa watu watatu kwenye tanuru, lakini kuna mtu wa nne mule ndani.
but there is a fourth walking among them. And his face is like that of a god.
Ni imani ambayo haina shaka kwa Mungu.
I believe with all of my heart
Ninaamini kwa moyo wangu wote,
that if they had a different attitude,
kama wangekuwa na namna fulani tofauti,
if they just refused to kneel,
kama wangekataa kupiga magoti kwa yule asiye Mungu,
but truly didn't have the balance of the faith they had,
lakini kama wasingekuwa na balance katika imani yao,
the story would have turned out different.
hii story isingeishia ilipoishia.
But they had such a balance,
Lakini walikuwa na balance katika imani yao,
such a good view.
walikuwa wana muono ambao ni mzuri
God will do it.
kwamba Mungu atafanya, lakini hata kama hatafanya bado ni Mungu.
But even if he doesn't, he is still God. I've come today
Nimekuja leo
in faith
kwa imani
to believe for your faith
kuamini pamoja na imani yako kwamba itaongezeka,
to be increased. Not just strengthened, not just stirred up, but for you to go from one level to another level.
Sio kwamba itatiwa nguvu tu, sio kwamba itachochewa tu, lakini kwa wewe kutoka kwenye hatua moja mpaka nyingine.
Will you believe that with me?
Unaamini hilo pamoja na mimi?
Let me encourage you with this.
Ngoja nikutie moyo leo.
Oh, I love the Bible.
Oh, naipenda Biblia.
You see, I'm a first-generation Christian.
Unajua mimi ni kizazi cha kwanza cha Ukristo.
And tomorrow I'll tell a little bit more of my testimony.
Na kesho nitakupa ushuhuda wangu kidogo zaidi ya leo.
But I'll give you the short version.
Lakini nitakupa ushuhuda wangu kwa kifupi.
I grew up very far from God.
Mimi nilikuwa nikiwa mbali na Mungu.
My mother was married 5 times,
Mama yangu aliolewa mara 5,
but has 4 kids,
lakini ana watoto 4.
and none of them to any of the marriages.
Na hao watoto 4 hawatokani na hizo ndoa 5 nilizokuambia.
And we grew up in the poor ghettos of America.
Na tulizaliwa katika maeneo ya kimaskini.
I barely ate anything but maybe one meal a day.
Yaani tulikuwa tunaweza sana sana kula mlo mmoja kwa siku.
A lot of violence,
Kulikuwa na ukatili mwingi, vurugu maeneo hayo tuliokuwa tunaishi.
times where we couldn't go to school because we were so abused.
Kulikuwa na muda ambao hatungeweza kwenda shuleni kwa sababu tulikuwa tunaoteswa sana.
And I grew up believing there's no way there's a God.
Nilikuwa naamini kwamba haiwezekani kwamba Mungu yupo.
How could a good God
Inawezekanaje Mungu awe mwema
allow bad things to happen?
alafu mambo mabaya yanatukuta?
And then when I was in the United States Marine Corps,
Na siku moja nikiwa kwenye jeshi la Marekani,
I was a mean Marine.
nilikuwa mwanajeshi mmoja mtukutu hivi.
Violence was my love language.
Yaani nilikuwa vurugu sana.
I hated people,
Nilichukia watu
especially Christians.
zaidi sana waliookoka.
I used to persecute Christians
Nilikuwa nawatesa sana watu waliookoka katika jeshi la Marekani.
in the Marines. But then one day, I found myself in need
Lakini siku moja nikajikuta nikiwa na shida
of a God that I didn't believe in.
ya Mungu ambaye nilikuwa simuamini.
My daughter had been bitten by a snake.
Mwanangu wa kike alikuwa amegongwa na nyoka,
And 3 days after,
na siku 3 baadaye
she was being medevaced to a children's hospital.
akachukuliwa mpaka kwenye hospitali ya watoto.
They were cutting her leg off from the knee down.
Wakamkata mguu wake kuanzia kwenye eneo la goti hapa.
And I went home
Nikaenda nyumbani
to pack my bag
kupaki mizigo yangu.
and to get to the hospital before the surgery.
Nikaenda kwenye hospitali kabla hawajafanya huo ukataji wa mguu.
And I called my brother,
Nikamuita kaka yangu
who used to be a drug dealer
ambaye alikuwa anauza madawa ya kulevya na sasa hivi ni mchungaji.
and now was a pastor. Yeah, that's awesome.
Oh ya, hiyo ni kitu cha ajabu sana.
I didn't believe it. I thought he was working an angle somehow.
Mimi nilikuwa simwamini, nilifikiri yani anafanya vitu vya ajabu ajabu tu.
I thought it was fake.
Mimi nilikuwa nafikiri ni mtu feki tu.
And I called him up and asked him to get his fake church praying.
Lakini nikamuita, nikamwambia hebu leta imani yako ya kuomba hapa.
I told you I was crazy.
Nilikwambia mimi ni kichaa.
And he had a word from God for me.
Nataka nisikie neno la Mungu kutoka kwangu.
And he said, Chris, if you'll give God your life,
Akaniambia, Chris, kama ukimpa maisha yako Mungu,
God told me to tell you he will heal your daughter.
Mungu ameniambia nikwambie atamponya mtoto wako.
He will take this away like it never happened.
Atakifanya jambo la ajabu mno na kuleta muujiza.
I left the military base
Niliondoka katika kambi ya jeshi,
and I got up to the hospital.
alafu nikafika hospitali.
And if that was the normal story,
Na hiyo ilikuwa ni hadithi ya kawaida.
it had been a bad story.
Imekuwa hadithi sio njema sana.
But something happened.
Lakini kuna kitu kikatokea.
In between the phone call and me leaving for the hospital.
Kati ya muda ambapo nimempigia kaka yangu na kufika hospitali,
When he told me that, I threw the phone against the wall in anger.
aliponiambia nikarusha ile simu kwenye ukuta kwa hasira.
This is in 1998,
Hii ni mwaka 1998.
before cell phones.
Kabla hizi simu hizi hazijakuwa kila sehemu.
I had one of those phones that looked like this with an antenna.
Alikuwa na yale masimu makubwa makubwa yale mikonga yale.
And I threw the phone against the wall.
Nikaitupa kwenye ukuta.
And I pounded on my chest like King Kong.
Nikaanza kujipiga piga kwenye kifua kama King Kong, lile jamaa kubwa hivi refu.
And I yelled at God,
Nikaanza kumpigia kelele Mungu,
if you want to say something to me,
kama unataka kusema kitu kwangu,
then why don't you man up
sasa kwa nini usiwe mwanaume yani?
and come say it face to face?
Alafu ukaja ukanifesi mimi na kuniambia kiume.
Crazy.
Hatari sana hii.
And I went to reach for my doorknob in my bathroom,
Nikawa nataka na kwenda sasa kwenye mlango sasa.
and it felt like electricity shot into my body.
Ule mlango ule ukawa kama umeme hivi umetikisa hivi.
And for the first time in my life,
Na kwa mara ya kwanza maishani mwangu nikadondoshwa chini.
I was knocked to the ground. And I landed on my hands and my knees.
Nikadondoka nikiwa na mikono chini na magoti chini.
And I was so prideful.
Nilikuwa na kujidai hivi.
I just wanted to get back up in a hurry.
Nikawa nataka kunyanyuka kwa sababu ya kiburi.
But when I went to get back up, I felt someone's hand come and rest on my back.
Lakini nilipotaka kunyanyuka nikaona mkono wa mtu unanirudisha chini.
And it was the strongest thing I'd ever seen.
Na ilikuwa ni kitu chenye nguvu kuliko nilichowahi kukiona.
I couldn't move it.
Sikuweza hata kutingishika.
I was giving it everything I had.
Nilijaribu kutumia nguvu zote.
My bench press
Nilikuwa napiga piga mapush up na nini.
was 250 kilo,
Nilikuwa na kilo 250 unajua.
and I couldn't budge it.
Lakini sikuweza kumove.
And then all of a sudden, 25 years of anger, 25 years of hate
Lakini ghafla miaka 25 ya hasira, miaka 25 ya chuki
just began to crumble on the inside of me.
ikaanza kudondoka kutoka kwangu.
And I began to cry for the first time.
Nikaanza kulia kwa mara ya kwanza.
And I didn't have a pretty cry.
Nalia.
I had an ugly cry.
Yaani ilikuwa sio kulia kuzuri kuzuri, ilikuwa ni kulia kubaya,
You know, that kind of cry.
yani kulia kwa namna hiyo kubovu bovu hivi.
And snot and tears just dripping out of my face.
Yaani na machozi yanaanguka tu yani kwenye uso wangu.
Then all of a sudden, this beautiful white light
Mara ghafla nikaona huu mwanga mweupe
started to come in like waves from the ocean into the room.
ukaanza kuja kama mawimbi baharini.
And they filled the room.
Ikazunguka kile chumba nilichokuwepo.
I could no longer see anything but light.
Sikuweza kuona chochote zaidi ya huo mwanga.
And with every one of those waves of light,
Na katika kila ule mwanga ambao ulikuwepo, ulipokuwa unanigonga ule mwanga,
when they hit me, I felt a love I couldn't explain.
nikaanza kusikia ule upendo ambao sikuweza kuuelezea.
I felt a peace I didn't understand.
Nikaanza kusikia amani ambayo sikuweza kuelezea.
And then in the middle of the light
Alafu katikati ya ule mwanga
stands a vision of Jesus.
ikasimama image ya Yesu.
He didn't look like the Jesus religion told me was.
Haikuonekana kama yule Yesu ambao dini ilikuwa inaniambia.
He didn't look like the cute white guy under the tree holding the sheep.
Hakuonekana kama yule Yesu mwenye ndevu ndevu yule handsome handsome hii Rio hii.
He looked like the Jesus out of Revelation chapter 19.
Alikuwa kama Yesu ambaye anaelezewa katika Ufunuo chapter 19.
The King of Kings and the Lord of Lords. Eyes full of fire, crown stacked on his head.
Huyu ambaye huyu mfalme wa wafalme.
And he said to me, Jesus got a good sense of humor.
Alafu akaniambia, unajua Yesu anajua matani hivi.
So you wanted me here face to face.
Akaniambia, kwa hiyo unataka tuonane hivi kiume?
Here I am.
Sasa nimekuja sasa.
I was like, I take it back.
Nikamwambia, nafuta nililosema.
I take it back.
Nafuta nililosema.
And he said to me, if you'll give me your life,
Akaniambia, kama ukinipa maisha yako,
I'll heal your daughter,
nitamponya binti yako,
and I'll use your life
alafu nitatumia maisha yako kuhubiri injili yangu dunia nzima.
to preach my gospel all over the world. He picked me up from the floor,
Akaninyanyua kutoka sakafuni, akaniambia nenda.
and he said, go. And I went.
Nikaenda.
And when I got to the hospital, they're already preparing her for surgery.
Nilipofika hospitali, walikuwa wameshaanza kumwandaa binti yangu kwa kumkata ule mguu.
They already gave her the drugs to make her go to sleep.
Washampiga sindano ile ya ganzi ili alale.
And they were prepping her leg.
Walikuwa wanamtayarisha tayarisha.
And I'll tell you the rest tomorrow.
Alafu kinachofuata nitakwambia kesho.
I got to teach you something else.
Ninataka nikufundishe kitu kingine, hicho tutamalizia kesho.
Can you handle 3 more points?
Kuna pointi tatu nataka nikwambie, uko tayari?
I want to teach you how
Nataka nikufundishe
to increase your faith.
jinsi ya kuongeza imani yako.
The Bible tells us how.
Biblia inatueleza namna ya kufanya hivyo.
But it only gives three ways.
Lakini inatupa njia tatu tu.
The first
Njia ya kwanza ya kuongeza imani
is in Romans 10:17,
ipo katika kitabu cha Warumi 10:17,
that faith comes.
kwamba imani huja.
Faith comes to me
Imani huja kwangu kwa kusikia.
by hearing, and hearing the word of God.
Kusikia neno la Mungu.
If you want to increase your faith,
Kama unataka kuongeza imani yako,
eat the word of God.
kula neno la Mungu, kunywa neno la Mungu,
Drink the word of God. Get into church every time it's open.
nenda kanisani kila wakati, sikiliza neno,
Hear the word of God. Put the word of God on an audio device and just listen to it.
weka neno la Mungu kwenye redio na kwenye kila kitu unachosikia.
This is that Roman centurion.
Kuna huyo akida wa Kirumi.
I just need you to speak your word.
Yule akida wa Kirumi alisema, Yesu, mimi nataka tu useme neno.
His word has already been spoken.
Neno lake lishasemwa.
What we call logos,
Tunapozungumza kuhusu logos, neno lililoandikwa,
the written word, once started as rhema,
lingine ni rema, neno lililotamkwa.
the spoken word. And through this word, God will speak to you more than anything else.
Kwa kupitia neno hili, Mungu ataongea na wewe kuliko kitu chochote kile.
Do you believe that?
Unaamini hilo?
Number two,
Namba 2,
Luke 17, verse 5.
Luka 17:5.
Obedience.
Utii. Utii.
Obedience is key.
Utii ni msingi sana.
This is where Jesus was teaching them, and they asked Jesus, how do we increase our faith?
Hiki ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anawafundisha, alafu akamuuliza tutaongezaje imani yetu?
And Jesus said, obey the word of God.
Yesu akaambia tiini neno la Mungu.
That's both spoken
Neno lililotamkwa na lililoandikwa.
and written. The Bible is our standard.
Hii Biblia ndio msingi wetu.
It has been given to us
Imeletwa kwetu kutusaidia
to help us in every part of our lives.
katika sehemu zote za maisha yetu.
The Bible is so practical.
Biblia hiki ni kitu cha msingi kinachofanya kazi.
It teaches us how to be a good friend,
Kinatufundisha kuhusu kuwa watu wazuri, jinsi ya kuwa watumwa wazuri, jinsi ya kuwa viongozi wazuri,
how to be a good servant, how to be a good leader, how to be a good spouse.
ili kuwa wame au wake wazuri.
It teaches us how to be a good human being.
Inatufundisha kuwa wanadamu wazuri.
It teaches us how to work hard,
Inatufundisha jinsi ya kufanya kazi kwa bidii
how to steward our money well,
au kuweka hela zetu vizuri,
how to raise our children.
jinsi ya kukuza watoto wetu.
It teaches us how to interact with those who don't share our faith.
Biblia inatufundisha hata kuongea na wale ambao hawaamini Kristo.
It even teaches us how to get along with those who do share our faith.
Inatufundisha hata kuwa na urafiki na waliookoka wenzetu.
There is nothing you will encounter in life
Hakuna kitu utakutana nacho maishani
that the Word of God hasn't covered in instruction.
ambacho neno la Mungu hakijazungumzia.
It's up to us to obey it.
Inatupasa tutii tu.
Amen.
Amen.
And the third,
Kitu cha nne, cha tatu,
if you want to increase your faith,
kama unataka kuongeza imani yako,
Jude verse 20.
Yuda mstari wa 20,
It says that we build up our most holy faith.
kuna sura moja tu inasema Biblia, tunajenga imani yetu ya takatifu.
There is a difference
Kuna
between strengthening something
tofauti kati ya kutia nguvu kitu na kujenga kitu.
and building something. You're building a new building.
Mnajenga jengo jipya,
You're not strengthening what you have.
Hamtegemezi kilichopo,
You're adding to.
mnaongeza.
So this is definitely a way for you to increase your faith.
Kwa hiyo hii ni namna ya wewe kuongeza imani yako.
It says, pray in the Spirit.
Inasema ombeni katika Roho.
When you pray in the Spirit,
Unapoomba katika Roho,
you're increasing your faith.
unajiongeza imani yako.
When you get in the Word of God,
Unapoingia katika neno la Mungu,
you're increasing your faith.
unaongeza imani yako.
And when you obey the Word of God,
Na unapotii neno la Mungu,
you are increasing your faith.
unaongeza imani yako.
And this is what's interesting.
Na hiki ndio kitu cha msingi.
There are 7 pieces of armor
Kuna silaha saba
in Ephesians chapter 6.
katika Efeso sura ya 6.
5 of them
Silaha tano
are defensive weapons.
ni silaha za kujilinda.
They are given to us
Hizi silaha tumepewa
to hold ground
ili kusimama imara
that we've already taken.
kwa vile ambavyo tunavyo.
But the other 2
Lakini zile silaha mbili zilizobaki ni silaha za kushambulia ambazo tumepewa ili kuongeza ile himaya yetu.
are offensive weapons given to us to take new ground. So I take new ground with the 2,
Kwa hiyo tunaongeza himaya yetu kwa silaha mbili, alafu nitalinda himaya yangu kwa silaha tano.
and I hold it with the 5. Your faith is a weapon.
Imani yako ni silaha,
It's a defensive weapon.
ni silaha ya kujilinda,
But it also can be used
lakini ni silaha ambayo inaweza ikatumika
as an offensive weapon,
kama silaha ya kushambulia,
but only if the enemy gets too close.
lakini mpaka pale adui atakapokuja karibu na wewe.
So you have your helmet of salvation,
Kwa hiyo una chepeo ya wokovu,
your breastplate of righteousness,
una dirii ya haki,
your belt of truth,
una mkanda wa kweli,
your shoes of peace.
una viatu vya amani.
When Paul is writing about these,
Wakati Paulo anaandika kuhusu haya,
his imagery
anachokiona kwenye maono,
was the Roman soldier's armor.
alikuwa anamuona askari wa Kirumi.
The helmet guarded the brain, the head.
Alikuwa anaona lile helmet kwa yule askari wa Kirumi.
Your mind is the battlefield of spiritual warfare.
Ile akili yako ndio pale vita inapigana pale.
And your salvation in Christ is what washes your mind.
Wokovu wako wewe katika Kristo ndio unaokusafisha wewe.
That's Romans 12:1 and 2.
Hiyo ni Rumi 12:1 na 2.
So you have a helmet.
Kwa hiyo wewe una chepeo,
Your breastplate of righteousness
lakini una dirii ya haki
is guarding your heart.
inakulinda moyo wako.
Your heart is your inner man.
Moyo wako ni mtu wako wa ndani.
It is your spirit.
Ni mtu wako wa ndani, nafsi.
It is what relates directly to God.
Ndio kitu ambacho kina mawasiliano na Mungu moja kwa moja.
But it's not your righteousness guarding it.
Lakini sio haki yako hiyo.
It's his righteousness guarding it.
Ni ile haki ya kwake yeye.
Are you following me?
Sijui unanifuatilia.
The heart.
Ule moyo.
The Bible says, who can bear a sick heart?
Biblia inasema nani aujuae moyo ambao ni mgonjwa?
And out of the heart, the mouth speaks.
Katika moyo, moyo unatoa hayo.
And the heart is the wellspring of life.
Na moyo ndipo chemichemi za uzima zinatokea huko.
Your spirit
Roho yako
is who you are.
ndio wewe ulivyo.
You are a spirit that possesses a soul that lives in a body.
Wewe ni roho ambayo ina nafsi, ambayo inaishi katika mwili.
Your body's the only part that doesn't go with you.
Mwili ni kitu kimoja tu ambacho hakitaondoka na wewe.
But you are called by God
Lakini umeitwa na Mungu
to live a spirit-led life,
ili kuishi maisha ya kiroho, sio maisha ya kinafsi.
not a soul-led life. The Bible refers to that as carnal Christians,
Biblia inazungumza kuhusu Mkristo wa kimwili.
where you're led by your feelings and your thoughts and your desires.
Unakuwa Mkristo wa kimwili pale ambapo unaongozwa na tamaa na vitu kama hivyo vya kimwili.
No one wants the mean Marine being led like that.
Mtu kama mwanajeshi kama huyo hataki mtu kuwa namna hiyo, anaongozwa namna hiyo.
I want to know what God thinks.
Mimi ninataka kujua Mungu anachowaza.
I want to know what God feels about something.
Ninataka kujua Mungu anachowaza kuhusu sisi.
And I want what God desires, not what I desire.
Na ninataka kujua Mungu anachotamani, sio ninachotamani.
So the breastplate is guarding the heart.
Kwa hiyo dirii ndio inalinda moyo.
And the head and the heart are very connected.
Na moyo ule una connect.
The battlefield of spiritual warfare starts in the mind.
Yale mashambulizi yanaanzia hapa akilini.
If you don't take every thought into captivity
Kama hauchukui, kama hauteki fikra zote
and surrender it to the obedience of the Word of God.
Kama huteki fikra na kuziweka chini ya utii wa neno la Mungu.
That's 2 Corinthians 10.
Hiyo ni Wakorinto wa pili 10.
Though we walk in the flesh,
Pamoja na kwamba tunatembea katika mwili,
we don't war after the flesh.
lakini hatufati tamaa za mwili, kwa sababu silaha zetu sio silaha za mwili, ni silaha kuu ambazo zina nguvu zinazoangusha ngome zote.
For the weapons of our warfare are not carnal. They are mighty through God for the pulling down of spiritual strongholds, taking every thought
Inachukua kila fikra,
into the captivity
inateka kila fikra,
and submitting it to the obedience of Christ.
alafu inaiweka chini ya utii wa neno la Mungu.
That means we take our thought
Kwamba tuchukue mawazo yetu
and we filter it through the Word of God.
alafu tuyapeleke kuyasafisha kwa kutumia neno la Mungu.
If it doesn't line up with the way God thinks,
Kama mawazo yetu, fikra yetu hayaendani na neno la Mungu, inabidi tuyaondoe hayo.
we need to get it out. Because if you don't,
Kwa sababu kama tusipofanya hivyo, itaingia kwenye mioyo yetu.
it'll get into your heart. And once it gets into your heart, it's going to come out of your mouth.
Na ikiingia kwenye mioyo yetu, itaanza kutoka kwenye midomo yetu.
And once it comes out of your mouth, the power of life and death lie in the tongue.
Na ikianza kutoka kwenye midomo yetu, ile nguvu ya uzima na mauti ipo katika nguvu ya ulimi.
The book of James says that our tongue is a rudder for our life.
Yakobo anazungumza kwamba ulimi ndio kama usukani wa maisha yetu.
As our tongue goes, our life goes.
Kama ambavyo ulimi unakwenda ndivyo maisha yetu yanakwenda.
So we must guard our lips.
Inabidi tulinde vinywa vyetu, ndimi zetu,
Let it be His words and not our own. Let it be His words and not our own.
ili iwe ni maneno yake na sio maneno yetu.
Are y'all tracking with me?
Sijui mko pamoja na mimi?
The breastplate, this is my favorite part.
Dirii hii ndo ninayoipenda hii.
It doesn't have a back shield
Haina kitu cha nyuma huko cha kulinda,
because you were never intended to retreat.
kwa sababu haukutengenezwa kukimbia, kurudi nyuma.
God is always wanting you moving forward.
Mungu siku zote anataka wewe usonge mbele.
The belt of truth,
Ule mkanda wa haki ule.
the belt on the armor, the Romans' armor, it held everything together.
Warumi
Everything tied into the belt.
waliutumia huu mkanda kushikilia vyote ambavyo vimevaliwa kutoka juu huku.
So there is no such thing as your truth and my truth.
Kwa hiyo hakuna kitu cha kusema kwamba kuna ukweli wako na ukweli wangu,
Because truth isn't a what. Truth is a who.
kwa sababu ukweli sio ni nini, ukweli ni nani.
Jesus said, I am the way.
Yesu akasema mimi ni njia,
I am the truth.
mimi ni kweli, mimi ni uzima.
And I am the life. So we need to be tied into Jesus.
Kwa hiyo inabidi tufungamane na Yesu.
The shoes of peace
Vile viatu vile vya amani
had steel plates in the bottom,
vilikuwa na kule chini soli yake ilikuwa ya chuma,
so that if their foot fell in a trap,
kwamba ile miguu yako ikikanyaga mtego haitachomwa chomwa,
it wouldn't be punctured. So they could walk with peace.
kwamba unaweza ukatembea kwa amani.
But that shield of faith,
Lakini ile ngao ya imani
it is meant to quench the fiery darts of the enemy.
ipo ili kuzima mioto yote ya adui,
That means once your faith is increased,
kwamba pale ambapo imani yako imeongezeka
you'll see the devil coming from a kilometer away.
utamwona shetani akija kuanzia kilomita mbali huko,
And your faith will be defending you.
alafu imani yako itakulinda.
But if he gets a little bit too close,
Lakini akija kwa karibu mno adui yako,
if he sneaks up on you,
kama akija karibu sana,
you can always use that faith shield to smash him in the face.
unaweza ukatumia ile imani yako kumpiga nayo hiyo ngao hiyo.
Are you catching it?
Sijui unanielewa?
Those last two
Hivyo vitu viwili vya mwisho
are the offensive weapons.
ni silaha za kushambulia.
The sword of the Spirit,
Ule upanga wa Roho
which is the Word of God.
ambayo ni neno la Mungu.
It is a weapon for you
Hiyo ni silaha yako
to keep you moving forward, to take new ground.
ili kukufanya uendelee kusonga mbele, ili kuendelea kuchukua himaya.
And then the seventh piece
Alafu ile ya mwisho ile
is to pray in the Spirit without ceasing.
ni kuomba katika Roho bila kukoma.
So when you take the three ways to increase your faith,
Kwa hiyo unapochukua zile njia tatu za kuongeza imani yako,
all three of them are found right there in that context of Ephesians 6.
Kwa hiyo hizo njia zote tatu zipo katika muktadha wa hii Efeso 6.
Because before the armor,
Kwa sababu kabla ya silaha
it says, having done everything you can do to stand,
Biblia inasema ukishafanya yote simama.
keep standing.
Endelea kusimama.
That's obedience.
Huo ni utii.
And then he tells us to put on the armor.
Alafu inasema vaa silaha.
And two pieces of that armor
Alafu sehemu mbili katika hizo silaha
are for taking new ground
zipo kwa kuchukua himaya,
and increasing our faith.
alafu kuongeza imani yetu.
Are you all here?
Sijui unanielewa?
Is this helping you?
Hii inakusaidia?
So I want to just tell you this, and I'm done with the message.
Kwa hiyo nataka nikwambie hiki afu nitakuwa nikimaliza leo.
But I have been deeply stirred by the Holy Spirit
Nimechochewa sana na Roho wa Mungu
as soon as I had the opportunity to come speak into your lives.
nilipoambiwa nije hapa kuongea pamoja nanyi.
I've been thinking about it almost every day
Nimekuwa inakuja akilini mwangu karibu kila siku kwa miezi 4 nikiombea,
for about 4 months, praying about it, asking God, what does he want to say?
nikimuomba Mungu anataka kusema nini.
And that first prophecy
Alafu unabii wa kwanza
of that vision, the fire
ile vision ya moto
sweeping through Tanzania and across all of Africa,
ambayo nilikwambia utakuja moto ambao utaanzia Tanzania na bara zima la Afrika.
that, I believe,
Ile ninaamini
is coming to pass already.
hiyo imeanza kufanyika tayari.
But it's just getting started.
Lakini imeanza sasa hivi yani.
We need to fan that into flame.
Inabidi tuendelee kuchochea huo moto.
But I believe that God gave me a specific word for this house and for your pastor.
Lakini ninaamini Mungu amenipa neno kwa ajili ya kanisa na mchungaji.
And I'm just going to give it to, I'm going to speak it to Pastor Huruma.
Ninataka kuongea hicho kwa mchungaji Huruma.
But as I do this, I want all of you to grab a hold of it and believe it for yourself as well.
Lakini wakati ninaongea na Pastor Huruma, na nyinyi nataka mkipokee na nyinyi mkiamini mioyoni mwenu.
Because this is a word for this house.
Kwa sababu hili ni neno kwa nyumba hii.
But everything that comes to this house is going to come through your man of God.
Na kitu chochote kitakachokuja katika kanisa hili kitakuja kwa kupitia mtumishi wa Mungu hapa.
So, Pastor, I was reading in Matthew chapter 27
Mchungaji, nilikuwa nasoma Mathayo sura ya 27
of the crucifixion of Jesus.
pale ambapo Yesu anasulubiwa.
And this amazing thing came out of it,
Alafu hiki cha ajabu kikaja hapa
where Joseph, the rich man,
pale ambapo Yusufu Arimathaya yule tajiri
had went to Pilate and asked for the body of Jesus.
alipokwenda kuulizia mwili wa Yesu,
And when he was given the body of Jesus, they said, what are you going to do with it?
alafu alipopewa ule mwili akauliza utafanyia nini huu mwili?
And in Matthew 27, verse 60,
Alafu katika ile Mathayo 27 ule mstari wa 60,
it says that Joseph had already prepared a place for Jesus.
Biblia inasema Yusufu Arimathaya alikuwa tayari kashaandaa sehemu kwa ajili ya Yesu.
And in the English translation of that,
Katika tafsiri ya Kiingereza
it has this very funny word, hewn.
ina neno la ajabu pale limetamkwa.
It's Hewn.
Is Hewn, Yun.
And I looked it up in the Greek,
Nikaangalia hili neno kwa Kigiriki.
and here's what it said.
Kwa Kigiriki inasema
To carve out
kutengeneza kwa mikono.
by hand. And I'm about to bring all of this together.
Ninataka kuweka vyote hivi kwa pamoja sasa.
This man, Joseph,
Huyu mtu Yusufu
by hand, carved out of the mountainside.
kwa mikono akachonga katika milima,
He carved out of the rock
akachonga kutoka katika mwamba
a place to honor Jesus.
sehemu ya kumtukuza Yesu.
And you are building a building right now
Alafu wewe mchungaji unajenga jengo sasa hivi
that is being built of stone, being carved out.
ambalo linajengwa kwa mawe, ambalo linachongwa.
And your heart's desire
Alafu hayo ni matamanio ya moyo wako.
is not a bigger building to have a bigger building,
Matamanio yako sio kuwa na jengo kubwa,
but your heart's desire
lakini matamanio ya moyo wako
is To bring that building to fruition,
Kuleta lile jengo katika uhalisia
to create a better and bigger place
ili kutengeneza sehemu kubwa na njema zaidi
for Jesus to be magnified, for Jesus to be glorified,
kwa Yesu kuinuliwa, kwa Yesu kutukuzwa,
for Jesus to be honored,
kwa Yesu kuheshimiwa,
and for the masses to come to Jesus.
kwa maelfu kuja kwa Yesu.
I know that this has not been easy.
Ninaelewa kwamba hii haijakuwa rahisi kwako.
It's never easy to carve out of rock.
Sio rahisi kuchonga mwamba.
It's had its challenges.
Kuna machangamoto mengi.
It's cost you sweat.
Kuna kutoka jasho, inaleta machozi,
It's cost you tears. It has cost you countless hours of prayer.
inakufanya uombe kwa maombi marefu ya muda mrefu.
But when this building is finished,
Lakini hili jengo likiisha,
and it will be finished,
na litaisha,
it will be finished.
hili jengo litaisha.
I believe it will be finished in the time frame
Ninaamini litaisha katika
that you have asked God for.
muda ambao wewe umemwomba Mungu liishe.
And when it is finished, you have been carving and chipping away and literally working with everything that you have to make this place for Jesus.
Umekuwa ukilitengeneza kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, ili jengo liwe kwa ajili ya Yesu.
And the moment you open those doors,
Ule muda ambao utafungua hiyo milango,
God said, get ready for the suddenly.
Yesu anasema kuwa tayari kwa ajili hiyo.
Because you have been carving. You have been digging ditches in the desert.
Umekuwa ukilima maandaki katika jangwa,
You have been preparing a place for him.
umekuwa ukiandaa sehemu kwa ajili yake,
You have been building the structure for the masses.
umekuwa ukijenga ile jengo kwa ajili ya master.
And God is going to bring the rain.
Yes, Mungu anakwenda kuleta mvua,
He is going to pour out the suddenly.
anakwenda kuja ghafla na mvua.
And you will not have room enough to receive it.
Hautakuwa na sehemu ya kutosha kupokea hiyo mvua.
He will fill that new place over and over and over again.
Itajaza hiyo eneo, itajaza na kujaza na kujaza na kujaza.
You've not built too small. Your vision's not been too small. It's not been too big. It's been just right. You have answered the call of God.
Umefuata wito wa Mungu na wito wako sio mdogo.
Church family, let's just point your hand towards your pastor.
Kanisa, hebu nyoosha mkono kwa mchungaji hapa.
Father, I just thank you for Dr.
Baba, ninakushukuru kwa Dr.
Huruma and Joyce.
Huruma na Joyce.
I thank you for the tears, Lord.
Nakushukuru kwa machozi.
I thank you for the faith, God.
Nakushukuru kwa imani.
I thank you, Father, for the vision,
Nakushukuru kwa maono.
for the fortitude,
Nakushukuru kwa nguvu.
the never quit mentality
Ile nguvu ya kutokukata tamaa, kujenga nyumba yako.
to build your house. In 1 Chronicles 29,
Katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29,
King David said, I held nothing back
Mfalme Daudi anasema sikuachilia kitu
when it came to building the house of God.
ilipokuja kujenga nyumba ya Mungu.
I gave everything I have.
Nilitoa kila nilicho nacho,
I emptied everything I am
niliachilia kila nilicho nacho kuweka nyumba ya Mungu kwanza.
to put God's house first. Father, I declare that hundredfold blessing upon this house, upon that future house, upon every single need.
Niliweka Mungu aweke blessing kwenye hiyo nyumba, ili kwa kila kitu kitakachofanyika humo.
I declare the windows of heaven to be open
Ninatamka madirisha mbinguni kufunguka,
and blessing after blessing to be poured out.
ili baraka baada ya baraka ishuke huko.
The faithfulness will be rewarded.
Ile haki itapewa zawadi.
The pain will be turned to purpose.
Yale maumivu yatafanya njia
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come on, let's just give God some praise and glory right now.
Hebu endelea kumpa sifa Mungu, endelea kumpa sifa
Jesus, we love, we honor you, we glorify
Yesu. Yesu, tunakutukuza, tunakuheshimu.
you. Yes.
Oh yes.
No weapon formed against you will prosper. And every tongue that rises up against Victory Christian Center Tabernacle will be condemned. For this is the inheritance that God has promised this church.
Hakuna silaha itakayofanyika kinyume na VCCT itakayosimama, wala ulimi utakaloinuliwa, huo ulimi tutauhesabu kuwa mkosa katika jina la Yesu.
Jeez. Hey, if you want an increase in your faith,
Kama unataka kuongeza imani yako, hebu toka huko njoo hapa mbele kama unataka kuongeza imani yako.
come on, get out of your seat and come on down here. If you want an increase,
Kama unataka maongezeko,
if you're sick and tired of where you're at,
kama umechoka na pale ulipo, kama unajisikia umeganda,
if you feel stuck, you feel things are moving too slow,
kama unafikiri unatembea taratibu mno, hebu njoo tumwamini Mungu pamoja na wewe.
then come on down here and let's believe God for an outpouring of His Spirit
Hebu njoo kwa mbubujiko wa Roho.
and for an increase in your faith.
Utaongezeka imani yako.
Have faith today
Uwe na imani leo, kuamini kwa imani zaidi.
to believe for more faith. You just tell Him tonight. Tell Him, God, I want more faith.
Hebu mwambie Mungu nahitaji imani zaidi.
Tell Jesus to speak His word into your life.
Mwambie Yesu, ongea neno kwenye maisha yangu.
When you make a covenant with Him,
Umefanya agano naye
that you obey that word,
kwamba utatii neno, kwamba chochote kiwacho utatii neno.
no matter what the cost. He paid the highest price.
Yeye alilipa gharama kuu kuliko zote.
There is no cost that can outweigh His.
Hakuna gharama yoyote iliyoachwa.
The Father bankrupted heaven. You hear that? The Father bankrupted heaven
Mungu akasikia kutoka mbinguni.
and gave it all
Mungu akaachilia vyote
on the cross of Calvary.
kutokea pale Kalvari,
And Jesus is here.
na Yesu yuko hapa.
He's not dead.
Yuko hapa.
He is alive.
Yuko hapa Yesu.
He is with us.
Yupo hapa Yesu.
Just cry out to Him.
Endelea kumlilia Yesu, yuko hapa.
Uweponi mwako kuna amani.
So beautiful. You all just keep praying.
Endelea kuomba, inapendeza, inapendeza.
Come on, press in.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
If you've got the baptism of the Holy Spirit,
Kama umebatizwa kwa Roho Mtakatifu,
oh, let him roar through you right now.
endelea kuomba, endelea kuomba.
Increase that faith.
Endelea kuongeza imani yako.
If you are here tonight
Kama upo jioni ya leo
and you don't know
na umjui,
Jesus as your Lord and Savior,
bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
maybe you're once like I once was,
pengine ulikuwa kama nilivyokuwa mimi mwanzoni,
angry,
mtu mwenye hasira, mtu aliyeumizwa, mtu aliyechanganyikiwa.
hurt, frustrated, then this is your moment.
Huu ni muda wako huu.
If you want to say yes, if you're not sure that you are redeemed by Jesus,
Kama hauna uhakika kama umekombolewa na Yesu,
then I want you real quick just to stand up and wave at me with both hands up in the air.
ninataka haraka sana usimame alafu unyooshe mkono. Kama hujaokoka, haraka sana simama unyooshe mkono wako.
When I count to three,
Ninapojumlisha, ninapohesabu mpaka tatu.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 3, 3.
Come on, wave those hands at me.
Hebu nyoosha mkono wako kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
You waving at me? Good. Who is it?
Hebu endelea kunyoosha mkono kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Kokote ulipo, kama uko hapa mbele au uko pale nyuma, kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyoosha mkono.
Somebody go pray with her.
Yeah.
The rest of us, just keep praying. God bless you.
Wengine tuendelee kuomba, wengine tuendelee kuomba.
Let's press in.
Wengine tuendelee kuomba, wengine tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba.
And I'm desperate for you. Oh, and I'm lost without you. Oh, and I
Rekapasakadina mafora poseke vosekedina mafora posaka. Hebu tukiwa uweponi mwa Bwana kwa dakika kama 5, utaomba maombi ya imani, utaomba maombi yaliyojaa imani. Dakika kama 3, zikizidi sana ni 5. Dakika kama 3, fanya maombi ya kutiririka, fanya maombi ya kupomoka katika uwepo wa Bwana. Fanya maombi ya kujiachilia katika uwepo mwema wa Bwana. Raboseke ndikamasaya ratekepeseke rikapafora boseke. Imani yako imeinuliwa juu tena, imani yako imeongezwa tena. Imani yako ni imani isiyo na shaka, isiyo na utashwishwi, ni imani ya ajabu, ni imani ya kushangaza. Rakapasaka, imani itakayovuta miujiza, imani itakayovuta baraka, imani itakayofungua milango, imani itakayovunja kila aina ya kiambaza kilichoko mbele yako. Ni imani ya kupasua miamba, ni imani ya kutoboa mahali ambapo palikuwa pamefungwa. Unazo dakika kama 2 za kusema na Bwana, unazo dakika kama 2 tu za kuzungumza na Bwana, ukiwa katika mafuta hayo, ukiwa katika uwepo huo, ukiwa katika upako huo, hebu sema jambo na Bwana, hebu zungumza na neno la Bwana, hebu ongea kitu na Bwana. Upo katika uwepo wa Bwana. Rakapasaya ndikamafora boseke ndiria magasakaramandere boseke rimafora boseke rakatere bosaka mandamasaya rakata rakapasaka ramafora boseke.
Foraba Rakapasaka, unatoboa tena, unatoboa, unatoka, unatembea katika majira mapya ya baraka, ya mafanikio, ya ushindi wa kiungu. Rakapasaka dina mafora poseke reketerebo dimasaya mandeposeke rekepesika tina manda manda mafora poseke. Unapokea, unapokea kwa Bwana. Inatokea, inatokea. Yaliyokuwa mbali yanaletwa karibu nawe. Yaliyokuwa yamefungwa yanafunguliwa. Vilivyokuwa vimegoma kuja vinaletwa na Bwana. Milango inafunguka, baraka zinaachilia. Unabii ulionenwa kwako na kwa kanisa lako la VCT, yeye aliyeuleta kutoka huko kwenye chumba cha habari cha mbinguni, yaani Roho Mtakatifu atatimiza, atafanya, atakamilisha. Ondoa hofu ndani yako, ondoa mashaka ndani yako, ondoa wasiwasi ndani yako. Kataa woga, kataa woga, kataa wasiwasi, kataa mashaka katika jina la Yesu Kristo. Ivae nguvu ya Bwana, roho ya kimungu isababishayo maajabu na miujiza mikuu kutendeka. Rakapasaka. Usiku wa leo amini inawezekana. Usiku wa leo amini itatendeka. Usiku wa leo amini itatimia. Usiku wa leo amini Bwana atakamilisha. Rekapasaya manta mafora poseke diria magasakarapo remas rekapasaka remafora poseke. Kwa jina la Yesu imekuwa, kwa jina la Yesu imetendeka, kwa jina la Yesu imefanyika, kwa jina la Yesu umepewa tayari, umekabidhiwa muujiza wako, umepewa muujiza unao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ramafora boseke manda masaya ramafora bosika ramasakara bosika inda masaya. Haleluya. Mambo makubwa ambayo Bwana amesema nasi usiku wa leo yaivae roho yako katika jina la Yesu, yavae moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki kama ulivyokuwa kabla ya ibada na kabla ya kongamano hili. Bwana amefanya mgeuko kwako katika jina la Yesu Kristo, mgeuko wa imani, mgeuko wa matarajio, mgeuko wa imani na kumwamini Bwana ya kwamba aliyesema atatimiza, aliyeanzisha atakamilisha, aliyetamka yeye Roho Mtakatifu atakamilisha. Usiku wa leo imani yako imeinuliwa tena juu, matarajio yako imeinuliwa tena juu, kutegemea kwa Bwana, kumtegemea Bwana kumeinuliwa tena juu. Hakika ni wakati na msimu na majira yako ya kutembea katika miujiza, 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 miujiza maishani mwako, miujiza maishani mwako, miujiza ndani ya familia yako, miujiza ndani ya familia yenu, miujiza biashara yako ya miujiza, cheo na kazi yako miujiza, maisha yako ni miujiza. Natamka roho ya miujiza, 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 miujiza. Hallelujah. Manda Masaya kama ndorobosika. Uweponi mwako
Kuna
amani napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwa Bwana wako kuna amani, ninapenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako Yesu, uweponi mwako kuna. Inua mikono yako kwa Bwana ukiwa unafanya ibada hii usiku wa leo mbele za Bwana. Haleluya. Ona napenda nikae nawe Bwana, Bwana uweponi mwako. Inua mikono yako mwabudu Bwana usiku wa leo. Mama, mwabudu Bwana hata kama mambo si sawa kama ulivyotarajia. Wewe mwambie Yesu, uweponi mwako nao utoshelevu na utimilifu wako Bwana. Ipo amani, upo utulivu, ipo furaha, yapo matarajio mema. Raposeke weka pasaya ndama bora pasaka. Haleluya! Kwa sauti ya ushindi sema, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, ninapenda Sakatina Masaya. Rekapafora bosake ndiria Masaya ramande bosaka. Asante Roho Mtakatifu, tunasikia uwepo wako mtamu katikati yetu. Tunaonja Mungu jinsi ambavyo ulivyo mwema na kukuthibitisha wema wako katika maisha yetu. Jioni e Bwana, tumepokea neno la imani. Jioni e Bwana, tumepokea unabii unaokuja katika nguvu ya imani. Jioni e Bwana, tunainuliwa viwango vyetu vya kukuamini Bwana. Jioni e Bwana, tunainuliwa viwango vyetu vya kukutegemea Mungu wetu. Jioni e Bwana, tunainuliwa viwango vyetu vya kukukiri ya kwamba wewe uliyeanzisha Bwana utamaliza, wewe uliyetamka Bwana utatimiza. Hatutayumba, hatutatikisika, hatutatoka kwenye njia yako. Tunakuamini Bwana, umetamka na Bwana unakwenda kufanya. Na sasa e Bwana, usiku wa leo, kwa kuamini ya kwamba umesema, kwa kuamini ya kwamba unatimiza, kwa kuamini ya kwamba unafanya, usiku wa leo Bwana tunachagua kukuadhimisha kwa makofi yetu. Tunachagua Bwana kukuadhimisha kwa nderemo, kwa vifijo, e Bwana, kwa sauti zetu. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa sifa Mungu wetu, tunakupa shukrani Mungu wetu. Pokea sifa usiku wa leo, pokea shukrani usiku wa leo, pokea utukufu usiku wa leo, pokea Bwana sifa za vinywa vyetu usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Manda mafora poseke indiki ya masaya rapo manda mafora poseke diki ya pasaya. Hallelujah. Rakapasaka manda kapo kikapasaka. Uliokuwa umekata tamaa, moyo wako inuliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Uliokuwa umevunjika moyo, moyo wako utiwe nguvu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana bado, bado inawezekana, bado itafanyika, bado ndoto na maono yako yatatimia. Bwana atakamilisha safari yako. Hautamaliza kichovu, hautamaliza kiuchovu, utamaliza na nguvu, utamaliza kwa nguvu, utamaliza kwa kishindo, utamaliza kwa kishindo kikubwa, utamaliza kwa mshindo mkubwa. Mwambie Bwana asante kwa sababu unafanya. Mwambie Bwana asante kwa sababu unatenda. Mwambie Bwana asante kwa sababu unatimiza. Weka pasaya dimafura poseke inda masakara poseke. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, mkutano mzima tuseme amen kwa Mungu wetu mwema sana, na tumwadhimishe Bwana kwa makofi mazuri. Pe Bwana makofi. Give the Lord, hallelujah, a praise, a praise, a praise in the house. Hallelujah, hallelujah. Yule ambaye anaamini Roho Bwana amemhudumia jioni ya leo apunge mkono aseme amen. Yule ambaye anaamini Roho Bwana amemtembelea na kumhudumia jioni ya leo apunge tena mkono wake aseme amina kwa Bwana. Hakika Roho Bwana amekuhudumia. Hakika Roho Bwana ametuhudumia sote.
Hakika Roho Bwana ametuhudumia katika ibada hii, na hatuko kama tulivyoingia hapa ndani. Tunaondoka hapa tukiwa ni watu wengine ambao tumehudumiwa na Bwana. Natembea katika neema hiyo, natembea katika mafuta hayo, natembea katika baraka hiyo, natembea katika upako huo. Tembea nao mwisho wa juma hili, tembea nao tunapoanza juma jingine, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kanisa hili ni kanisa la washindi, na natamani tuseme amina ya washindi jioni ya leo. Kanisa hili ni kanisa la washindi, na natamani tuseme amina ya ushindi jioni ya leo. Haleluya! Leo mchungaji Chris ameanza, kesho kwa sababu ya ratiba yake ilivyobana anahitimisha katika ibada ya kwanza ya Kiingereza na katika ibada ya pili ya Kiswahili. Unaweza ukachagua kuwepo nyumbani mwa Bwana siku nzima. Wakati mwingine ni muhimu kuilazimisha ratiba ya maisha yako iendane na misimu ya mbinguni kwa maisha yako. Usipoteze neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ibada za kesho usikose. Ibada za kesho, njoo umeandaa moyo wako kupokea kwa Bwana. Njoo na matarajio ya kuguswa na kutembelewa na Bwana. Njoo ukiwa umeandaa moyo wako kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Na ninamwamini Roho Mtakatifu hata kuondoa nyumbani mwake mikono mitupu. Hautatoka bila kuhudumiwa. Utaondoka uliyehudumiwa na Bwana, uliyetembelewa na Bwana, na maisha yako yakiwa tofauti. Itakuwa ni siku nyingine ya kutembelewa na Bwana katika maisha yako. Hebu wanawake na wanaume wa Mungu waseme amina kwa Bwana jioni ya leo. Geukia jirani yako mwambie tupo kwenye msimu na majira ya kimungu. Mwambie na mwingine tupo kwenye msimu na majira ya kimungu. Mwambie ni Bwana ana neno la baraka kwako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Wao washindi waseme amen. Pastor Chris, I am speechless. Thank you for serving us in such an excellent way. Thank you so much for your obedience to the Holy Spirit. Thank you for apostolic mandate you've been releasing in the congregation, speaking as an apostle of God. Thank you so much. And thank you for speaking also as a prophet of God, prophesying to the congregation and prophesying to myself and to the church of God. Thank you for obeying the voice of the Spirit of God for the church and for the people in the church. My brother and my fellow co-worker in the vineyard, I want to say deeply in my heart, I'm touched and being ministered by the Spirit of the Lord through you. May God bless you together with Mama Brandy. Thank you so much for serving us in such an excellent way. And this city, give the Lord a clap of your hands as we are appreciating the man of God who has come with a prophetic word, an apostolic mandate to bless the church in this season. We give glory and honor to God in the name of the Lord Jesus Christ. And everyone say amen. Amen.